Kaka mkubwa Haji.
Naam, naam, naam.
Mzima?
Mzima kabisa, Mungu ashukuriwe.
Hongera.
Asante sana.
Umekuwa ni mwigizaji wa muda mrefu, unafanya kazi nzuri sana. Napenda kile ambacho unakifanya. Mimi binafsi, tofauti na mtazamaji.
Sawa kabisa. Na mimi nafurahi kuona kwamba kuna mtangazaji mahali fulani kwenye hii TV yenu pendwa anasema kwamba ananifuatilia alafu anaona nafanya vizuri sana. Hiyo ni habari njema. Naam.
Wakati nakutafuta nikawa na kuna simu nakutafuta. Nikasema nikifika swali langu la kwanza kwake litakuwa nimuulize kwanza. Hivi Baba Haji ameoa? Anaishi wapi? Familia yake ikoje? Na maisha yake kwa ujumla, kwa sababu tujawahi kusikia.
Ndio. Mimi naishi Tegeta Dawasco. Dawasco, maeneo ya Dawasco. Ndani kidogo hivi lakini ni eneo la Dawasco area. Lakini mimi nimekuwa mwenyeji Dar es Salaam, mahali kwingi napatikana. Kwenye kukulia nimekulia Ilala sana. Kwa hivyo ukienda mimi Ilala kama unataka kunipiga usinipige kwa sababu utapigwa na wengi.
Watakuchakaza watu
Wengi sana. Ama uende na mimi Buza. Ukienda na mimi Buza ukisema jamani mwizi kwa mfano labda tumeibiana wachumba huko. Ukinikimbiza ukifika Buza wewe geuza. Yaani Temeke Temeke yote ile. Wewe geuza.
Maana atapigwa yeye.
Utapigwa aliyenikimbiza kwa sababu watu nao wananiona sana na kazi zangu hapa karibuni karibuni filamu kuanzia miaka 5 6 6 toka 2017 nimefanya kazi nyingi sana, Mwanamke wa Buza nini zote zilikuwa Temeke Temeke, Buza Buza kwa Mpalange kule kote nimechakaza sana sana sana.
Sawa, Haji, naweza kusema kwenye icon ya watu ambao malejendari na wewe upo. Nataka nifahamu ugumu ambao ulipitia huko mwanzo na hapo ulipo. Unaonaje soko kiujumla? Soko limebadilika kiasi gani huko nyuma na sasa hivi?
Sasa hivi soko lipo sana kwenye masuala ya YouTube. Kwanza DVD zilishakufaga. Kama DVD zipo ni za kuchakachua tu, wale pirates ndo wanaziuza. Hilo soko lilikufa toka mwanzoni mwa miaka ya 2006 kufika 2011 12 likawa pale ndo la kufukia, yani lilishaoza. Kuna maneno maneno mengi tu pale, Kanumba alikufa, soko ndio maana kaondoka nalo.
Kaondoka nalo
La hasha. Haiko hivyo. Sisi tulianza mwaka, mimi nilianza mwaka 2000 na sinema yangu inaitwa Masaa 24 Pasco Moyoni.
2000
2000 kamili mwaka 2000 nazungumzia.
na mwaka mmoja mimi hapa.
Unaona sasa 2000 nafanya filamu inaitwa Masaa 24 Mpasuko Moyoni. Zikaongozana pale, kuna Sandra. Ilianza Masaa 24, kaja Sandra, kuna Misi Bongo na Aunty Ezekiel. Zipo nyingi nyingi pale. Kulikuwa na soko zuri sana, sweet sana. Wakati ule piracy hawakuwa wako wengi. Piracy ni hao wawezi. Unatoa DVD moja, wao wanatoa 3000.
Wao wanachakata.
Wanaenda kusambaza mikoani. Wakatulia lile soko kuanzia miaka washashamiri wako wengi.
Wanapiga hela.
Wanapiga hela kama waliokuwepo. Nafikiri walikuwa na miaka 6 kipindi hicho 2006. Tunapiga makelele mengi mpaka tunataka tuandamane sijui nini lele. Ndio soko linadidimia kwa sababu anayetufanya tutengeneze sinema tumpatie auze, yeye anakuta kuna watu washauza.
Sauza.
Kwa hiyo soko likawa linadidimia toka 2006. Kwa hiyo haya mambo mengine ya baadaye, mtu ameshafariki mwache apumzike kwa amani.
Okay.
Oh, kaondoka nalo, kaondoka nalo. La, hapana. Kwa hiyo soko sasa hivi ndio liko YouTube. Yaani hakuna namna ya kuficha wala kupepesa maneno. Soko lingine lolote labda ndio hizo series tu kwenye televisheni. Ili watu watazame nyumbani, anaweza kutazama kwenye YouTube wakati wote akiwa kazini kwa simu yake, kwenye daladala anasafiri, anajiwekea kwenye simu pale, anaangalia tu YouTube, namtafuta Baba Haji OG hapa YouTube, anamwangalia pale.
Daladala.
Au si nani nani anamwangalia pale. Kwa hiyo ndio kwenye soko. Huku wengine kumekufa marigea.
Pengine hii ndio sababu ya Haji kuenda kuhamia Mkojani Gang na kufanya naye kazi. Kwa sababu ya YouTube.
Mimi nilikuwa natafuta kwanza, wazungu wanaita visible, ile kwamba uwepo wangu usije ukafutika. Ingawa manguli wenzangu wa tasnia ya filamu walifikiri kuwa nimekosea
Kwenda YouTube.
kwenda pale YouTube. Ni kama vile mwanzoni walipofikiri kwamba nilikosea kwenda chuo cha sanaa Bagamoyo kusoma. Kumbe mimi nilienda kutafuta kitu changu kwanza kinolewe makali, lakini pia niwe na ABCD nyuma yangu. Kwa hiyo sijakoseaga. Kwenda chuo sikukosea, kwenda YouTube pia sikukosea. Ingawa wengi naongea nao kwenye simu, wao masini ya wenzangu malejendari wanasema, ah, bwana mbona hivyo?
Umefeli.
Naomba no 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 no. Hao watu ukipanda kwenye mabasi yote wapo, unataka utaki, nenda Tanga saa hizi.
Wapo. Kweli.
Safari yako inapoanzia mpaka inakofika.
Nenda Arusha, nenda sijui kusini, Songea, Mtwara, Lindi, sijui wapi, Masasi, nchi nzima. Mfano juzi kati nilikuwa Malawi, ni sinema zetu tu kwenye YouTube.
Kweli.
Aya, nikaenda Zambia, nikaenda Msumbiji. Ni sinema zetu tu kwenye mabasi yao au vibanda umiza, ni sinema za Mkojani Gang au Baba Haji OG, yani hizo. Wanazitoa wapi? YouTube. Sasa utalikataje soko ambalo mimi linaendelea kulitangaza?
Na unafanya vizuri.
Alafu linafanya vizuri sana. Sasa kila zama zina na mfalme wake, zingine zama zinabadilika, lazima ukubali upepo jinsi ulivyo.
Zama zinabadilika. Sawa. Unawezekana ndio umehamia kabisa kwenye comedy au ikoje?
Mimi wale ambao waigizaji wanaonifahamu vizuri wanajua kuhusu Haji kidogo ana vimelea melea vya comedy. Mfano mwaka 2003 tulifanya igizo Zanzibar Film Festival, ZIF maarufu. Tukafanya igizo linaitwa Government Inspector, mkaguzi wa serikali.
Serikali.
Ile igizo ni comedy kabisa. Hapo ni before watu hawajanijua sana, na nikacheza kama main mule. Umeona, anaitwa Amos Liapkin Tiapkin, ndio jina lilikuwa la kwangu kwenye hiyo kazi, inaitwa Government Inspector, kitabu fulani cha Kirusi kilichoandikwa na Nikolai Gogol 1880. Baada pale tukaenda tena mimi na Rich Mtambalike na kina Bishanga tukaenda Zanzibar tena 2004, nazungumzia 2004. Tukaenda tukafanya tena igizo lingine inaitwa Nchi ya Makabwela. Tukaiteka sana Ngome Kongwe. Wale wanaofahamu, wale wanajua wanashabiki wapo na watu wazifu wapo, wanasadiki juu ya hili. Na ile igizo lilikuwa nalo liko full comedy. Nami nilicheza. Kwa sasa kwenda leo 2024, unaona miaka 20 baadaye.
Kweli.
Ni miaka 20 leo nazungumzia baadaye. Naenda kufanya na Mkojani Gang hizi vimelea zenye kazi ambazo zina vimelea vya comedy, ingawa Mkojani hataki kabisa mimi nifanye comedy. Ingawa anasema unapita wewe tunafanana sana lafidhi ile lahaja yetu ile upwani.
Pwani.
Kwa hiyo sasa wewe cheza serious hii. Jistaki. Nataka ucheze serious, mimi napita huku wewe pita huku tuvune watu wetu.
Pita huku.
Ndio kila mtu apita kodi yake.
Kila mtu njia yake.
Naambia pita kule kule namtaka yule babaji wa Misibongo wa masaa 24. Unamshikia cheni bunduki sio, naambia kumbe mtaka yule vile vile tuenze tuna switch na kwa easy.
Kule una switch.
Lakini nishafanya before miaka mingi nyuma 20 23. Kwa hiyo sio ajabu sana kufanya leo.
Sasa Mkojani Gang ni timu kubwa sana sasa hivi. Nataka nifahamu maisha ambayo mnaishi mkiwa Mkojani Gang, ile happiness mliokuwepo nayo, familia mnaishije? Kwa sababu pia wapo wanaondoka pale na kusema kwamba sio sehemu salama, sio sehemu nzuri. Maisha ya Mkojani Gang ipo?
Mimi niseme sijui ni heshima kubwa napewa. Na nafikiri labda sijawahi kwenda mahali nikaenda nikafanya kazi alafu ile heshima ninayopata pale. Na nguo ya kunyoshwa pasi nitanyoshwa pasi.
Acha bwana.
Asubuhi naulizwa kama mtoto mdogo umekula nini? Sasa wale vijana wananifanya mimi kama mzee.
Heshima hiyo.
Ni heshima. Naheshimiwa kupita kiasi. Na mimi napata tena mkate wangu na upataga malipo yangu nazungumzia hata kabla ya kazi wakati mwingine. Na ama nikifika tu, brother vipi? Hebu kwanza zuia basi kwanza hiki. Bwana uko vizuri wewe chukua kwanza tia mfukoni, wewe kazi inavyoendelea una nguvu. Mtu akiwa mfukoni anakuwa na hela ana nguvu. Lakini kwa sababu kwa mimi nafanya kazi yangu vizuri sana na napata mkate wangu vizuri sana. Sasa vijana wa leo wanakuwa na mambo mengi. Na wakati mwingine kuna kuwaga na wivu wa maendeleo. Wakati mwingine kuna kule kutokuridhika, unaona mwenzako anapata zaidi. Sasa hivyo vitu hivyo ndio huwa vinamsukuma mtu kwenda kutenda yasiyofaa. Unaona? Kwenda kutenda yasiyofaa. Lakini sasa mimi nawashauri si vyema kufanya hivyo. Sio vyema kwa sababu haikusaidii wakati fulani, inaweza kukusaidia wakati fulani hivi lakini isikusaidie mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana hata fundi mbao anatengeneza vitanda akimfundisha mwanafunzi wake au fundi ujenzi akupi vyote. Kuna mahali anajua utakwenda kujivuna sana alafu utanidharau. Mtu ambaye nilikwambia pima maji ikai hivi, weka hivi hiyo mambo, sijui nini. Leo unakuja sasa kunikanyaga, kunisakafa vibaya kwa watu au kunitangaza.
Kama alivyofanya Chandimu.
Kama alivyofanya Chandimu. Ile ni mbaya sana. Na ile hata kwenye Biblia imekataza. Mathayo 5 mstari wa 43 mpaka 45 umekataza. Mungu amesema si ndimi mimi ambaye huwa nawaonyesha walio wema na wasio haki jua langu au kuwanyeshelea mvua na kuwaletea upepo. Mungu aliitapa hapo. Lakini yote mwisho wa siku ukisoma hii aya hapo ya Mathayo 5:43 45 utakuta Mungu hapendi fitna.
Ameichukia kabisa Mungu juu ya fitna. Kwa hivyo mimi naonaga ni fitna za kimaendeleo tu.
Ushauri wako kwenda kwa vijana, tumalizie ushauri wako, lakini pia watu wanakupataje mitandaoni?
Mimi kwenye Instagram napatikana kama Haji Adam, hauruki space. Ukiandika tu Haji Adam, kule mwisho hakuna u. Unganisha tu HAJI Adam, unanipata. Ukienda kwenye YouTube unanipata kama Baba Haji OG. Hapa naparudia vizuri, watu wanifollow.
Baba Haji,
Baba Haji OG. Yaani watu waende tu wakasubscribe kwa sababu nawaletea habari njema sana kuhusu filamu sasa.
Za moto hizo.
Sasa ndio nakuja kuwaambia sikukosea kuja YouTube, alafu kazi nzuri zitatoka hapa.
Kazi nzuri zinatoka kwa Baba Haji OG.
Yaani kwenye mchezo wa mpira mimi ningekuwa Yanga ndio inavuma zaidi. Sasa ni Aziz Ki au Pacome.
Kwenye tamthilia za YouTube huko. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani. Umemaliza eh?
Mimi nimemaliza bwana, watu waende kule kunisabu kwenye hiyo akaunti yangu Baba Haji OG.
OG.
Watapata vitu vizuri sana sana kabisa. Tena vilivyoenda shule, kuna kazi kutoka Malawi nimezifanya.
Wacha bwana.
Kichewa nazungumza, nimeenda nimezungumza na watu Kichewa. Kwa Zambia wapi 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 wapi. Akaunti ni kubwa na itawaletea watu vitu vikubwa vikubwa.
Kubwa. Wewe unasubiri nini mpaka sasa hivi hujaenda kwa Baba Haji OG? Nenda kamfuatilie pale uone filamu zake kali na mpya. Asante, karibu.